Saumu anayoitaka Mungu, sehemu ya 5B. Jioni hii tuna tafakari sehemu ya pili, kufunga kunakokubaliwa na Mungu, kufungua vifungo vya uovu. Tunaendelea kusoma Isaya sura ya 58 aya 6 hadi ya 8 inasema, Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu na kuacha huru walioonewa, kwamba mvunje kila nira? Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje kwako? Umwonapo mtu aliye uchi, umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, na utukufu wa Bwana ukutangulie. Isaya 58 aya 6 hadi ya 8. Wapendwa wanafamilia, Mungu alikataa saumu au kufunga kwa wana wa Israeli kuanzia sura ya kwanza, kwamba Mungu akawaambia mlivyofunga kwani ndio niliyoichagua? Kuanzia mstari wa 6 anasema, je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu? Vifungo vya uovu. Ni kifungo gani cha uovu kimekufunga? La kwanza ni kufungua hivyo vifungo, kama ni cha ulevi, cha uzinzi, cha usengenyaji, cha kudharau, cha kiburi, ni vifungo vya uovu. Kulegeza kamba za nira. Nira ni ile ambayo imemshika shingoni. Kuacha huru walioonewa ni kuwafungua watu ambao tumewaweka moyoni, wale ambao ni kulaumu, na kwamba mvunje kila nira, nira za uovu, kamba za uovu. Akasema tena, je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako? Hapa tutakuja kupaongelea. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako? Anayesema ugawe ni Mungu. Lazima tugawe, lazima tuwe wakarimu. Narudia tena, kile ulichonacho ni vya Mungu. Sisi tu ni administrator, lakini ni vya Mungu. Ndio anasema, je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako? Mungu anajua kuna umaskini, kuna wenye nacho na kuna ambao hawana. Na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani mwako. Maskini waliotupwa nje katika nchi hii wako wangapi? Kijijini kwako wako wangapi? Makazini unakokwenda maskini waliotupwa nje wako kiasi gani? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Umwonapo mtu mwenye aliye uchi, waliokosa maarifa, waliokosa elimu, waliokosa kazi, waliovunjika moyo, ndo hawa Yesu anasema uwavike kwa namna tofauti tofauti. Baada ya hayo ndo anasema ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara. Manake hata magonjwa mengine yataondoka, frustration nyingine zitaondoka, msongo wa mawazo unaondoka. Anasema na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, na utukufu wa Bwana utakufuata nyuma yako ukulinde. Kuna presence ya Mungu ya utukufu itakulinda kadiri unavyofungua mikono yako kulegeza kamba zote za uovu na kuwa wakarimu kwa makundi tofauti, hasa wale ambao wana shida katika mtaa wako, katika kijiji chako, pale unapoishi, hata kama ni mjini, ni Dar es Salaam, ni kwenye mtaa, kuna watu wangapi wasiojiweza? Ndo hao Yesu anasema watazame hawa. Roho ya ukarimu. Hii ndiyo saumu aliyoichagua Mungu. Tukivunja kila nira, vifungo vya uovu, hasira, majivuno, kijicho, uasi wa kumwacha Mungu, kutokumpa Mungu mioyo yetu ambao ni mzizi wa dhambi yote. Na tukiweza kuvunja hii nira, basi anasema nuru yako itapambazuka.
Utasema Yesu uko wapi? Ataitika. Utanyanyua moyo wako kupeleka maombi, Baba atajibu. Wapendwa na familia, angalia ni kifungo gani kinakufunga. Kumbuka Mithali 23:26, mwanangu nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Macho yako yapendezwe na njia zangu. Mpe Mungu moyo. That's the first and foremost. Mpe moyo wako, vingine vyote utampa. Roho ya uchoyo, roho ya tamani, mimi tu. Anasema tubadilike. Je, saumu aliyoichagua Mungu sio ya namna hii? Kulegeza kila kamba za uovu na kuwa wakarimu kwa wale wasiojiweza. Niwaombe tena tunapotafakari usiku huu, ni muda pia wa maombi, lakini angalia ni kitu gani kinakufunga wewe binafsi. Ni kilema gani ambacho umefanya hizi Kwaresma mwaka na mwaka, lakini ukija kujichunguza unagundua hiyo kamba bado imekufunga. Kama ni mdomo wa uongo, yani umekithirika mpaka kupita maelezo. Kama ni kuiba, kudokoa, unakuta kazi yake ni kuiba tu, hata kama ni tajiri ana vitu vya kumtosha, bado ni hivyo tu. Kama ni tamaa, una vitu vya kutosha, lakini ukikutana na kitu kipya sokoni unakitaka tu kila siku. Kama ni ulevi, umekithirika nao. Kama ni uzinzi, umekithirika nao. Kama ni tamaa zimekutawala. Saumu ya kwanza Yesu anasema sio kwamba kufungua vifungo. Vifungo ni kwamba ile dhambi au kile kilema kimekuwa kama ni kifungo chenyewe ndo kinakutawala, sio wewe unakitawala. Unajua kabisa huu ulevi umenitawala mimi, haya majivuno yamenitawala mimi, hii hasira imenitawala mimi, huu ulafi umenitawala mimi, huu uzinzi umenitawala mimi, ulevi umenitawala mimi, uvivu wa kutokuomba umenitawala mimi. Yaani kimekuwa ni kama kifungo. Ndo anasema sio kuvivunja hivyo, na kwamba tuvunje kila nira ili upate kuwa huru. That's the first and the foremost that God is asking us. Ndilo la kwanza kabisa Mungu analotumba, kuondokana na vifungo na mioyo yetu tumpe yeye. Mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Na la pili akasema uwe mkarimu. Kuna watu wengi katikati yetu tuna hofu ya kesho. Uchumi kesho utakuwaje? Nikimsaidia huyu mtu leo anayetafuta msaada kwangu, kesho itakuwaje? Imani yako unaihamisha kutoka kwa Mungu, unaiweka kwenye sintofahamu ya kesho. Naomba tuvunje hii nira. Mwamini Mungu kwa 100%, as if God is everything in your life. Wapendwa na familia, ni wakati wetu wa maombi. Tunaingia kwenye maombi. Ni wakati wa kuingia kwenye maombi. Naomba kila mioyo tuimimine kwa Bwana. Lakini kabla, naomba uchukue muda kama lisali moja la kutafakari hizi kamba za uovu, nira, mizigo ya dhambi ambayo tumeibeba na kuibeba, na vingine vimekuwa kama staili yetu ya maisha. Yaani hata hatujisikii vibaya. Kama ni kusema uongo tunaona ni kawaida. Kama ni kudanganya danganya, ni kona chache chache, vile tunavyosema ni udhaifu, tunaona ni kawaida. Yesu hapendi. Ndio maana akasema sio mvunje kila nira, ili tumpende kwa moyo wote, kwa akili yote na kwa kila kitu. Alafu tuanze kuwa wakarimu. Ni vitu gani uko navyo kule nyumbani hauvitumii? Ni vitu gani uko navyo kule kabatini kwako? Ni nguo zimejaa mpaka nyingine hauzivai, lakini tu ziko kama mapambo. Ni vitu gani? Ni mapochi, ni viatu, vile ambavyo unajua kabisa huvitumii lakini bado unavyo. Yesu anasema, waheshimiwa, wapendwa na familia, tuwe wakarimu, tutoe kwa wale wasiojiweza. Wako wengi sana sana wasiojiweza. Kama hamna mahali pa kuvipeleka, naomba, tunao watu wengi hata huko tulipo, wengi kabisa wanaohitaji huo msaada. Naomba tushirikiane. Mwambie Yesu, nipe wepesi wa moyo, nipe wepesi wa moyo Bwana, wa kuwa mkarimu kama wewe ulivyo mkarimu.
Tumsifu Yesu Kristu. Yesu Kristu.